Yes, mwanamichezo, mimi ni Super Diego Nixon Bonne kuletea matangazo haya kupitia kurasa zetu pendwa kabisa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Na kwa wakati mwingine tena tukiwa tunaangazia yale yanayohusu michezo, huku fainali za kombe la dunia zikiwa zinaendelea nchini Qatar na tayari Ufaransa na Argentina wamesonga mbele kwenye hatua ya mwisho kabisa ya fainali ya michuano hii mwaka huu 2022 inayoendelea huko Doha ndani ya Qatar. Itakuwa ni Ufaransa kulitetea tena taji ama ni zamu ya Argentina mara baada ya kupita miaka mingi tangu enzi za hayati Armando Diego Maradona. Leo hii tunaenda kupitia na uhusu michezo, Messi akiwa bado yuko Qatar kuendelea na majukumu yake ya timu ya taifa kwenye hatua ya fainali. Wakati huu Cristiano Ronaldo anarejea kwenye viunga vya Real Madrid, anarejea ndani ya Hispania, na taarifa ambazo zinazidi kushika kasi ni kwamba Ronaldo anahusishwa kuiuza nyumba yake iliyoko ndani ya jiji la Manchester, na hii ni mara baada ya kumalizana mashetani hao wekundu na hivi sasa kurejea kule ambapo ameacha historia rukuki, ameacha maajabu makubwa zaidi ya soka. Kabla ya kuelekea Juventus kisha kutua Manchester United, Ronaldo alikuwa ndani ya Real Madrid akichukua Ballon d'Or zake za kutosha, huku akiacha rekodi ya ufungaji bora wa muda wote. Yes, na hivi sasa amerejea tena. Kumbuka Ronaldo wakati anaondoka Madrid kulikuwa kuna misuguano ya hapa na pale, yeye baina yake na uongozi wa Real Madrid, lakini kwa hivi sasa huwezi kuamini nyota huyo amerejea ndani ya viunga vya Real Madrid na rais wa klabu hiyo Florentino Perez kiroho safi pasina kufumba macho wala kupepesa chochote, akaruhusu gwiji huyo kuweza kufanya mazoezi ndani ya viunga hivyo vya Real Madrid. Ni uwanja wao wa mazoezi ndani ya Valdebebas. Itakuwaje? Ni dalili za kwamba Ronaldo anarejea ndani ya Real Madrid. Ronaldo anarejea ndani ya kikosi ambacho alifanya makubwa zaidi kwenye soka. Kumbuka Ronaldo alichukua Ballon d'Or nyingi akiwa na kikosi hiko cha machampioni wa La Liga pamoja na klabu bingwa barani Ulaya kwa maana ya UEFA. Na hivi sasa Benzema akiwa ndiye anashikilia ile tuzo ya mchezaji bora duniani. Je, Ronaldo ataweza kurejesha makali yake kama itakuwa hivyo kwamba mazoezi anayofanya hivi sasa yatakuwa ni mazoezi rasmi ya kujiunga na timu ya Real Madrid ikiwa dirisha dogo la msimu huu likiwa linaenda kufunguliwa? Naam, ikumbuke kwamba Cristiano Ronaldo amepokea ofa tofauti tofauti, lakini ofa kubwa na ambayo imewekwa wazi ni ile kutoka kwa klabu ya Al Nassr ambayo imemwekea pesa nyingi kuweza kumchukua akakipige huko Uarabuni, lakini Ronaldo bado hajaweka wazi kama ameridhia au la. Ikumbuke tu kwamba Ronaldo ni moja kati ya nyota wenye ile hali ya upambanaji. Je, itakuwa ni kwake wakati sahihi kwa hivi sasa kwenda kukusanya pesa za Waarabu ama kuendelea kusalia ndani ya Ulaya kwenda kufanya makubwa? Wakati huu dili zikiwa zinazidi kushamiri kwa upande wa Cristiano Ronaldo, huku Chelsea nayo wakihusishwa kumuhitaji kwenda kuwatumikia wanajeshi hao wa darajani. Itakuwaje kwa Ronaldo? Ni kipi hasa anaweza kufanya? Upi ni uamuzi sahihi kwake? Ni kusubiri na kuona wakati huu ambao anaendelea na mazoezi, lakini akiwa amejitenga pamoja na nyota wa Real Madrid, akiendelea kujifua ndani ya wanajeshi hao wa Los Blancos. Super Diego, hii ni Ayoma TV, karibu sana kwa updates tofauti tofauti za kimichezo, wakati huu tukiendelea na mbilinge mbilinge za kombe la dunia. Jumapili tutaenda kufahamu nani anaenda kuondoka na ile ndoo, Ufaransa tena au ni Argentina.